Tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Naam, naam, shalom, shalom watu wa Mungu, ni wasalimu kwa jina la Yesu. Basi leo tutafakari pamoja maandiko katika kile kitabu cha Waebrania sura ya pili, utakuwa ni mstari wa 3. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza hapa, anasema: kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wake, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza alinenwa na Bwana, kisha akathibitika kwetu na wale waliosikia. Narudia tena mstari wa 3. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza alinenwa na Bwana, kisha akathibitika kwetu na wale waliosikia? Tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Maana yake nini? Tutapataje kuishi maisha ya haki, kuishi maisha ya kweli, kuishi maisha yenye amani, kuishi maisha yenye furaha, kuishi maisha yenye utu, kuishi maisha yenye utu wema, tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Wokovu mkuu ni upi? Ni ule ambao umeandikwa katika kile kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 kusema kwamba tazama, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hivyo hatuna budi kuuthamini huu wokovu ambao uliletwa na Yesu, uliletwa na Yesu. Tutapataje kupona tusipoujali? Tutapataje kupona? Anasema tazama, ataleta mwana au Mariamu atamzaa mwana, naye ndiye atawaokoa watu na dhambi zao. Maana yake sasa hivi sisi tupo kwenye mateso, tupo kwenye shida, tupo kwenye kudhulumiana, tupo kwenye kutendeana kila aina ya ubaya, tupo katika manunguniko, mateso, dhiki, magonjwa, kunyanyasika, kuteseka huku na kule, mpaka watu wanafika mahali wanajiua wengine, wengine wanakuwa wanyonge, eh? Wanaona kwamba wataenda kufurahia mbinguni. Kumbe ni kuto kuthamini ule wokovu ambao uliletwa na Yesu Kristo. Wokovu ule uliletwa ili kutufanya sisi walio maskini tuwe matajiri, tuishi katika upendo, kuthaminiana kwa kila mtu. Ndio wokovu huo. Yaani kumjua Mungu ni kuishi katika yale matendo ya utu, kuishi katika matendo ya upendo, kuishi katika matendo ya uaminifu, kuishi katika matendo ya utu wema, kuishi katika matendo ya haki, kutendeana sawasawa, kuthaminiana, kujaliana, kuonana mmoja ni sawasawa na mwingine. Maana Mungu anasema huwezi kusema unampenda Mungu usiyemuona wakati unamchukia jirani yako au unamchukia rafiki yako. Kwa hiyo wokovu umekuja kutufanya sisi wanadamu, mimi na wewe, tuishi katika utu, katika haki, kutendeana sawasawa, kutendeana vizuri, kumthamini mmoja na mwingine, kila mtu kuthamini mwingine. Huu wokovu kila mtu akiuona ni wokovu, ni kitu cha thamani, ni kitu cha maana. Ndipo tunaweza tukaushusha ufalme wa Mungu ukatawala ndani yetu na tukaishi katika zile namna au katika ile nia ya Kristo ambayo alikuwa nayo, ambayo anasema kwamba kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe bali aangalie na hali za wengine. Kwa hiyo kila mtu akimtendea mwenzake vizuri, akimtendea sawasawa, akimthamini mwenzake, ukimuona mwenzako unamuona kama nafsi yako, ukimuona mwenzako unamuona kama ndugu yako. Huo ndio kuuthamini wokovu. Ndio maana tunateseka, ndio maana tunanyanyasika, ndio maana tunapitia shida, kwa sababu hatujauthamini huu wokovu mkuu ambao uliletwa na Mwokozi wetu Yesu.
Hatujathamini ile kazi ya Mungu, hatujathamini ile kazi ya msalaba, hatujathamini ile kazi ambayo Yesu Kristo alikuja kutuonesha. Maana yeye anasema ni kielelezo, ni kielelezo, lakini yeye ni njia, kweli na ni uzima. Ina maana lazima tuishi maisha yale ambayo yeye aliyaishi. Yeye alikuja kufanyika kama mfano, ili sisi nasi kwa kuangalia ule mfano wa Kristo ambao alikuja kudisplay au kuonesha kwetu, na sisi tuishi katika mfano huo. Ndo kuuthamini wokovu au kuuthamini wokovu mkuu aliyouleta Yesu ni kuishi katika utu, katika upendo, katika uvumilivu, katika uaminifu, katika huruma, kurehemiana na kusameheniana, kila mtu kumtazama mwenzake kama nafsi yake, ndiko kuuthamini wokovu mkuu namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, ni nawapenda sana na leo nilikuwa nazungumzia tutapataje kupona tusipo uthamini wokovu mkuu namna hii. Tutapataje kupona? Tutapataje kuishi maisha ambayo ni ya amani, ambayo ni ya furaha, ambayo ni ya upendo, tusipouthamini wokovu, tusipoithamini kazi, tusipothamini zile namna, tusipopita katika zile njia ambazo ni kweli na ni uzima ambazo ziliwekwa na Yesu Kristo, tutapataje kupona? Na kuachia swali, tutapataje kupona? Kwa hiyo kila mtu lazima aingie, afikirie akilini mwake kutafuta namna ya kupona kwa kuthamini uokovu ulioletwa na Yesu Kristo kwetu. Kama utanielewa na nilikuwa nakutafakarisha kwa njia hiyo, tunafakari pamoja, basi neema ya Kristo iko pamoja nanyi wote. Mwenye masikio kusikia na asikie. Amen.